DSS TV ulipo tupo. Asante kwa kuwa nasi. DSS TV ulipo tupo. Asante kwa kuwa nasi. DSS TV ulipo tupo. Asante kwa kuwa nasi.
Asalamu alaikum mpendwa mtazamaji wa DSS TV popote pale unapoitazama DSS Online. Jina langu naitwa Mesha Kimtaki na leo tupo katika sports katika mitaa tukijaribu kuangalia mambo mbalimbali yanayohusiana na mambo ya kimichezo. Tunao mambo mengi ya kitaifa na kimataifa, lakini pia tuna mambo ya burudani. Lakini kwa siku ya leo mtaani tunataka tuzungumzie mchezo ambao imechezwa weekend iliyopita. Ni michezo ya kombe la FA Tanzania. Kwa maana ya kwamba kulikuwa na mchezo wa nusu fainali ya kwanza ambapo Simba walicheza na Azam na Simba waliweza kushinda kwa goli 1-0. Lakini pia mchezo wa pili ulikuwa ni mchezo ambao ulichezwa kati ya Yanga ya Dar es Salaam pamoja na Mbao ya kutoka kule Mwanza, ambao mchezo uliisha kwa Mbao kuweza kushinda kwa goli 1-0. Kwa maana hiyo ni kwamba fainali ni Simba na Mbao. Sasa tunajaribu kutembea katika mitaa tukijaribu kukutana na wadau mbalimbali wa kimichezo ambao nao watatoa maoni yao kuhusiana na mechi hizo ambazo zimechezwa weekend iliyopita. Kama unavyojua ushindani wa soka Tanzania jinsi ulivyo, kuna washabiki wa Simba na washabiki wa Yanga. Wanaongea nini washabiki wetu hawa? Twende mtaani. Utaniambia jina lako alafu niambie mchezo jana ulikuweje?
Nitazidiwa nini sasa? Nitazidiwa kitu gani? Yanga imefungwa, tumekubali matokeo wana Yanga.
Nini kisababisha Yanga ikafungwa? Labda kitu gani, labda kwa sababu wewe ni ukiwa kama mnazi wa mpira, ukiwa kama mshabiki wa timu ya Yanga, ni kitu gani labda kilisababisha mpaka Mbao wakapata nafasi ya kushinda? Kwa sababu Mbao ni timu ndogo, lakini Yanga ni timu kubwa. Nini ambacho kisababisha mkafungwa jana?
Udogo na mpira haviendani kwenye udogo. Mpira ni matokeo tu.
Kwa hiyo mnakubali kwamba mlifungwa?
Ndio.
Na fainali ni Simba na Mbao. Labda wewe karata yako unatupia wapi?
Kwa kweli pale sina timu.
Pale hamna timu. Yaani karata kwamba jamaa labda itashinda labda ni Mbao au itashinda ni Simba.
Yoyote itakayoshinda sawa tu. Mimi pale kwa kweli.
Huyu ni mshabiki wa Yanga, ni mshabiki wa Yanga. Yeye amesema yoyote yule anaweza akawa mshindi. Naye blaza hapa, blaza jina la nani?
Naitwa Kiswigo.
Huyu blaza anaitwa Kisigo, ni mshabiki wa timu gani?
Simba.
Hebu tuambie mechi, tuanze kwanza na mechi ya jana. Mechi ya jana kitu gani kisababisha Yanga ikafungwa jana?
Nafikiri tu ni goli la mapema lilifanyika timing na hasa ndio lililosababisha Yanga wafungwe, kwa sababu kama wale wasingepata goli mapema pengine wangefungwa.
Na mechi ya Simba na Azam, ukiwa kama mshabiki wa Simba unaizungumzieje?
Mechi ya Azam na Simba ni mechi ya ushindani sana hasa kwa miaka ya karibuni. Kwa hiyo sio matokeo ya kushangaza sana Azam kufungwa au ni matokeo ya kushangaza sana Simba kushinda, isipokuwa ni mechi tu ilitokea, mtu dakika 90 lazima ukubali matokeo.
Kuna wadau wanasema kwamba Simba ilibebwa. Unaongeleje kuhusiana na hilo?
Timu kubwa mara nyingi kunapotokea maamuzi yoyote tata lazima kuwepo kauli kama hizo, hasa especially mtani lazima atatafuta sababu tu kwamba alibebwa, alifanya nini, hawezi kukubali matokeo kiurahisi. Hiyo ni vitu vya kawaida kwa mipira yetu ya Tanzania.
Fainali ni Simba na Mbao. Karata yako unatupia wapi?
Sasa hapo hilo utakuwa umeniuliza jibu. Mimi nimeshasema Simba. Kwa hiyo Mbao watusamee bure tu, haina namna.
Mtapiga ngapi?
Wale wakijitahidi sana 3-1.
Bwana, hayo ni maoni ya wadau ambao tumekutana nao katika maeneo ya Kisimani wakijaribu kuongelea mechi zile ambazo zimekwenda kupita. Mdau anasema kwamba kama wakijitahidi Mbao basi ni goli 3, na kama wasipojitahidi hapo zinaweza kazidi goli 3.
Yote hapo, yote hapo.
Yote hapo. Labda kama yupo mwingine ambaye niongee naye mdau wa mpira. Fresh, jina?
Naitwa Rashidi.
Unaongeleje michezo ya nusu fainali ya FA Tanzania?
Inaonyesha kwamba mpira wa Tanzania kwa kiasi fulani umeanza kukua. Maana kila mtu alikuwa anaipa nafasi Yanga ya kuifunga Mbao. Matokeo ya Mbao kuifunga Yanga, sisi kama wadau wa mpira inatupa changamoto kwamba mpira unakuwa.
Kwa hiyo labda kwa maoni yako unawaambiaje, unaziambiaje timu zingine ndogo ndogo ambazo zilikuwa zinahisi labda Mbao ingefungwa labda goli 7 6, lakini matokeo yakabadilika uwanjani?
Kwanza mimi moja kwa moja ni mpenzi wa timu ndogo, maana timu ninayoshabikia mpaka sasa ni Mtibwa Sugar. Kwamba timu kubwa mara nyingi zinapenda kucheza na marefa, ndio maana zinaamua matokeo mapema. Watu wanajua mapema kwamba leo mechi ya Mbao na Yanga, Yanga inakwenda kuchukua pointi.
Kwa ushindi wa Mbao kwa Yanga unazipa changamoto timu ndogo kwamba zinaweza, zikiamua zinaweza, viongozi wakiweka mikakati imara mambo yanawezekana.
Bwana, huyu ni mshabiki ambaye nimekutana naye, ni mshabiki ambaye amenipa changamoto kidogo. Katika washabiki wengi ambao nimeongea nao, wengi ni Simba na Yanga, lakini mzee hapa yeye anashabikia timu ya Mtibwa ya pale Morogoro. Kitu gani kikufanya ukashabikia Mtibwa?
Naam, kwamba timu hizi kubwa Simba na Yanga kwanza zimekaa kisiasa sana, ndio zinachangia hata mpira wa Tanzania usikue moja kwa moja, kwa kwamba endapo sisi kwa mfano unakuta tuko na Mbeya City hapa Mbeya, lakini ajabu watu wa Mbeya wanaisomea Mbeya City, ikija Yanga hapa wanaisomea Mbeya City, wanashangilia Yanga. Kwa timu za mikoani zinakuwa hazikui. Kwa kama kina Mbao, pengine Mtibwa Sugar, Tanzania Prisons zikapata support za wadau kama sisi hapa, zitakuwa ni timu kubwa kama zile zetu za Ulaya.
Bwana, nashukuru sana. Hayo ni maoni ya wadau ambao walijaribu kuangalia matokeo kati ya timu ya Simba na timu ya Azam, ambao katika yale matokeo tuliona Simba wakishinda, lakini pia tumejaribu kuongea na washabiki wa Yanga ambao pia wameweza kutoa maoni yao. Kwanza watani wa jadi walishinda, Simba walimfunga Azam. Hebu kwanza kabla hatujaja kwenye mechi ya jana kati ya Mbao na Yanga, hebu niambie kwanza mpambano kati ya Simba na Azam ulikuweje?
Kwa kweli kiukweli mpambano kwa mzuri kabisa, na Yanga na ni Simba walipata nafasi wakaitumia, na Azam wakapata nafasi washindwa kuitumia, ndio kilichopelekea mpaka Azam akapoteza mchezo.
Kuna tetesi kwamba Simba walibebwa sana, tetesi ambazo ziko mitaani kwamba Simba ilibebwa, ukizingatia kabla mpira hujaanza dakika kama ya 16 kuna kadi nyekundu alipewa Sure Boy, na katika yale mazingira watu wakasema Simba imebebwa. Wewe unaongeleje kama mshabiki wa Yanga?
Hapana, mimi kama mimi nilivyoangalia ule mchezo, kiukweli Sure Boy alifanya faulo ambao kweli ilipelekea kumpa kadi nyekundu, ni kweli kwa ni kadi halali. Mimi lazima niwe muwazi tu kwamba ilikuwa kadi halali, alipewa kadi halali kabisa ile bado.
Bwana mzee anasema kwamba Simba walishinda kihalali na ile kadi nyekundu ilikuwa ni ya uhalali. Naye mshabiki mwingine wa Simba hapa, kabla sijarudi katika mechi ya Yanga, naye mshabiki mwingine wa Simba, hebu niambie jina lako kwanza.
Naitwa Anthony Pius.
Anaitwa Anthony Pius. Niambie mchezo wa kati ya wewe mshabiki wa Simba, hebu niambie kati ya Simba na Azam, ni kweli kwamba mlistahili kushinda ile mechi?
Ni halali kustahili, tulikuwa ni uwezo wetu kushinda kwa sababu Azam tulikuwa tumezidi kwenye kiungo. Na ndio maana tulikuwa tumemiliki mpira kwa hali ya juu. Kwa position ambayo tulipata sisi ni halali kushinda.
Labda swali la kizushi kwa mshabiki wa Simba, mnafurahia kukutana na Mbao au mlikuwa mnataka Yanga?
Sio swala la kizushi, Mbao ni mpambanaji na ambao anaweza kuchukua kombe, kutokea kufanya masuala ambayo anaweza kubeba kombe.
Bwana jamaa anaongea vizuri sana, anasema kwamba Mbao ni mpambanaji na amestahili kufika katika ile hatua. Hebu turudi katika mechi ya jana. Mechi ya jana kila mtu aliiangalia. Mbao alistahili kushinda?
Kiukweli kwa mchezo uliokuwepo Mbao alistahili kushinda kwa sababu alikuwa ameshatumiliki, yani kwa kiungo alikuwa ameshatumiliki tayari. Kwa hiyo uwezo wa kushinda kweli alikuwa ni halali kabisa kushinda.
Yanga ni mzoefu katika mashindano ya kimataifa na Yanga ni timu kongwe. Mbao wameanza ligi kuu tu msimu huu na ni mara ya kwanza wameingia kwenye FA na wanafanya vizuri. Yanga watu walitarajia labda ingeshinda magoli mengi. Nini ambacho kilisababisha Yanga ikashindwa kushinda jana?
Kiukweli Yanga alikuwa amejiamini na mpira, kikawaida mpira unadunda. Mpira utakavyodunda na maana unadunda, unaweza kudunda hata upande wako. Kwa hiyo kwa Mbao alijipanga na akaweza kwa kunani kupata ushindi.
Tutegemee nini baada ya mechi ya jana kumalizika na mmetolewa tayari, tunangojea mshindi kati ya Simba na Mbao. Unategemea unampa nani point hapo?
Kwa hapa mimi asilimia kubwa nampa Simba.
Nampa Simba.
Simba.
Je, Mbao akishinda?
Mbao akishinda kweli ni mchezo ndio kingine, asilimia kubwa mimi nampa Simba.
Bwana jamani ni mshabiki wa Yanga lakini anachokiongea ndio hicho kwamba anaipa Simba ushindi. Tuongee labda na mshabiki pia wa Simba naye atuambie unampa nani ushindi kati ya Mbao na Simba?
Mimi naamini kombe tunabeba.
Anaamini kwamba Simba wanabeba kombe. Mshabiki wa Mbeya City yuko pale. Nataka uniambie unabashiri vipi kati ya Simba na Mbao? Nani ataibuka mshindi?
Katika kiujumla blaza, Simba anachukua kombe.
Simba atachukua kombe. Mbao akichukua kombe
haina ujanja, Simba ni Simba.
Bana, nashukuru sana wadau wangu, wadau wa kutoka mtaa wa Sikanyika kwa kuweza kufanya mahojiano mazuri na mimi. Bado naendelea, baadaye nitawafuata tena kuona nini kinachoendelea. Bana, kuna mdau mwingine hapa, kuna mdau mwingine. Huyu ni Mkongo huyu.
Mtu wa Simba kabisa.
Ni mtu wa Simba wewe.
Simba anachukua kombe kabisa.
Bonjour, bonjour.
Bonjour.
Comment ça va?
Ça va bien.
Bwana, mimi mwenyewe nimo, sio kwamba sipo. Baba, ulifuatilia michezo ya juzi na jana?
Basi sijafuatilia, lakini najitahidi, najua kwamba Simba atachukua kombe.
Simba atachukua kombe. Yeah. Bwana, kama unavyoona mtazamaji wa DSS ni kwamba watu wanaipa asilimia kubwa Simba kushinda. Lakini kuna mdau hapa amesema kwamba mpira unadunda, lolote linaweza likatokea, ama Mbao ama Simba. Twende pamoja. Kuambia wapendwa watazamaji wa DSS popote pale mlipo, ulipo na situpo. Hapa bado naendelea kutembea mitaa na mitaa. Hapa ni washikaji wao katika mchezo wa bao, lakini hao jamani wadau wa Simba na Yanga. Simba oye! Yanga oye! Bwana, kama unavyoona ni washikaji wako fresh. Hebu nianze kwanza na washabiki wa Yanga. Kwanza ni mshabiki wa Yanga ambaye ni mshabiki mkubwa wa Yanga hapa. Naomba nipe jina lako alafu naomba uniambie ule mpambano kati ya Azam na Simba. Je, Simba alistahili kushinda?
Simba hakustahili.
Jina kwanza, jina kwanza, jina lako.
Naitwa Kelani Mliuka.
Kena nani? Simba alistahili kushinda?
Hakustahili kushinda, ni uongozi tu wa klabu ambao ulifisadi pale,
Jamaa anasema uongozi wa Simba ulifisadi. Hebu tueleweshe ulifisadi kivipi yani?
kwa sababu ile kadi nyekundu inaonekana pale kulikuwa kuna rushwa. Hakustahili yule mchezaji apewe kadi nyekundu.
Aha, huyu anaongelea ile kadi nyekundu ya Sure Boy, si ndio? Kwa maana ya kwamba Simba alitoa mlungula kwa refa, si ndio? Kwa hiyo unamtutumu refa. Hebu nirudi kwenye upande wako. Je, wewe na Mbao ulistahili kushindwa?
Ni ukosefu tu wa mabeki, kwa sababu tulifungwa, ukosefu tu wa mabeki pale, istahili si tushinde.
Kwa hiyo unakiri kwamba Mbao iliwazidi uwezo.
Ilituzidi kwa asilimia kubwa, lakini mabeki walikuwa hawajajipanga vizuri.
Bwana, mmemsikia mdau anavyosema. Anasema kwamba Yanga walistahili kushindwa, lakini kwa Simba walibebwa. Mshabiki wa Simba nani hapa? Nani mshabiki wa Simba? Ah, mazee, mbona amenuna?
Dam dam. Ase, kwa jina langu naitwa Estomia Ilomo. Sawa. Kwa mchezo ambao walicheza Azam na Simba, sisi Simba tulicheza mchezo mzuri sana ambao yani ulikuwa na ball position kubwa. Tuliwazidi kiwango na ndio maana tulishinda. Ile kadi nyekundu sio kwamba ilitolewa kwa rushwa. Ile kadi nyekundu ilikuwa na uhalali wake. Sawa. Kwa maana sisi ushindi wetu ulikuwa ni halali. Aliyeshinda pewe ushindi.
Huyu
Mchezo sio anayesimamia ni refa, sawa. Mchezo upo mezani. Mimi ninachojua sisi tulishinda Simba, tuna uhalali wa kupewa pointi zetu. Hao wanaosema Yanga hizo ni fitina, sawa, hawajui mchezo, ndio maana wao na Mbao walishindwa, umeona? Kwa hiyo lazima aelezee ukweli kwamba Simba walikuwa na mchezo mzuri, ndio maana wakahakiki kushinda. Lazima walambe.
Kuna jamaa amesema kwamba mjaipanda ndege.
Hapana, mwaka huu lazima tupae mwanangu.
Bwana,
Sera zao.
Bwana, nataka mtu mwingine hapa, nataka mtu mwingine hapa, nataka mtu mwingine. Jamani, hapa ni sehemu moja katika maeneo fulani ya Sikanyika ambapo pana washabiki wengi wa mpira hasa hususan Yanga na Simba. Sasa nashangaa kijiwe kimepoa. Huyu hapa ni mshabiki wa Yanga. Usikimbie. Tutajie jina lako.
Mimi sio wa Yanga.
Ah, anakataa. Huyu hapa mshabiki wa Yanga.
Mimi naitwa kwa jina naitwa Mikael Ayubu Kalago.
Mikael Kalago, hebu tuambie mchezo kati ya Mbao na Yanga, nini kilitokea mpaka Yanga ikafungwa?
Sisi bwana, mpira tulicheza vizuri, ilistahiliwa tushinde, lakini aliyetuangusha ni yule beki kwa kujifunga. Itakiwa tushinde kabisa, ilistahili tushinde.
Goli lilifungwa kipindi cha kwanza, kwa nini hamkusawazisha?
Tulikuwa tumezidiwa mbinu na wale Mbao walikuwa wametuzidi.
Swali lingine ni kwamba Mbao ni timu ambayo ni changa sana katika mpira wa Tanzania, na Yanga ni timu ambayo inacheza michuano mingi ya kimataifa na kitaifa. Sasa inakuwaje mnafungwa na timu ndogo kama ile?
Hapana, Yanga wao walienda pale kwa Mbao pale kwa kwenda kwa kudharau kwamba sisi ndo sisi, ndo matokeo yake yakatokea kama hivyo.
Bwana, huyu ni mshabiki wa Yanga, labda nimpe nafasi nyingine. Kati ya Simba na Mbao, nani atakuwa bingwa?
Mpira ni dakika 90 na matokeo yako matatu, kuna draw, kuna kufungwa, kuna kushinda.
Kumbuka ile ni fainali, ile ni fainali, lazima mshindi apatikane. Niambie ubashiri wako, nani atashinda?
Yoyote yule anaweza kashinda.
Kwa hiyo hakuna kwa kuweka kete yako.
Hamna kwa kuweka kete.
Bwana, jamaa anashindwa kuweka kete. Nani anaweka kete? Nani anasema Mbao anashinda?
Kete ise, kwa vyovyote.
Wapi? Kwa Simba.
Mimi naweka kete kwa Simba ise.
Bwana, hawa ni washabiki wa mpira ambao tulikuwa nao hapa katika maeneo ya Sikanyika. Wengi wao hapa wanafanya shughuli zao mbalimbali, nao wametoa maoni yao. Simba oye! Yanga oye! Asanteni sana. Nashukuru sana. Hayo ni maoni ya wadau ambao walijaribu kuangalia matokeo kati ya timu ya Simba na timu ya Azam, ambao katika yale matokeo tuliona Simba wakishinda, lakini pia tumejaribu kuongea na washabiki wa Yanga ambao pia wameweza kutoa maoni yao. Niseme hivi, kwa siku ya leo mimi sina la ziada. Ulikuwa nami Misheki Mtaki ambaye ni mtangazaji wako katika Sports Leo, tukiwa mitaani. Tukutane wakati mwingine na saa nyingine.
Mtazamaji wa DSS TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usikose kusubscribe, kushare, Kulike na comment akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma TZ. Asante kwa kuwa nasi.